Wilaya ya Kilosa ni miongoni mwa wilaya inayotegemea shughuli za kilimo kujiinua kiuchumi. Wananchi wengi wamekuwa wakulima mazao mbalimbali kwa ajili ya chakula na biashara. Kupitia Wizara ya Kilimo, wataalamu na wadau wa kilimo wilayani Kilosa wameweza kuelimisha wakulima juu ya teknolojia mpya na ya kisasa uzalishaji wa kilimo cha mpunga iitwayo Kitalu Mkeka, ambayo inaweza kubadilisha matokeo ya uzalishaji wa zao la mpunga katika kata ya Chanzuru, kijiji cha Ilonga. Wataalamu wa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilosa wamemtembelea mmoja wa wakulima ambaye aliyepata mafunzo ya kuandaa kitalu mkeka ili kuona jinsi teknolojia hii ilivyoweza kuleta tija.
Hatua kadhaa ili za kukiandaa kitalu mkeka. Wengi kwa sasa hivi hawajui kitalu mkeka maana yake nini. Maana ya kitalu mkeka, maana hii mbegu tunayoiandaa tunaweza tukaikunja ukapanda nyumbani na ukaihamisha ukaenda nayo shambani kwa kuivingirisha kama mkeka. Hatua za kupanda kitalu mkeka. Kitalu mkeka unabidi uandae mbao kama tulivyoziona hapa chini tulivyoziandaa, inategemea na ukubwa wa shamba lako unataka kuandaa kiasi gani, ila kila boksi ya ile mbao tuliyoiona hapa ni square mita 50 kwa 50, na kwa shamba unatakiwa liwe na hiki mbao pallet ya mita 1, unagawa vyumba vitano huku na vitano huku, inakuwa ni 10. Unaweza ukapanda heka nzima. Na mbegu tunatumia kilo 2 kwa kuotesha hapa. Ukiotesha hivi kwa kilo 2 tunapanda kipando kinachoitwa shadidi ambacho kinaweza kukizi haya mahitaji. Sasa inategemea na shamba lako lilivyokuwa vipi, lakini vipimo ni hivyo, square mita 50 kwa 50 kila boksi ambayo unajua unaweka mbegu vibuliti viwili vile vyenye ujazo mpaka juu, unamwagia cha kwanza unakimwaga, cha pili unamwaga kama hivyo tulivyomwaga, afu unafunika, unamwagia maji, unafunika na udongo mwingine juu kwa ajili ya kuweka lea ile mmea upate sehemu ya kushikia. Baadaye tunafunika na kitu cha kuweka giza ili ifanye ule uoteshaji uendelee ndani kwa ndani.
Lakini pia mkulima huyo ameeleza faida mbalimbali za kutumia teknolojia hiyo iitwayo kitalu mkeka.
Faida ya kitalu mkeka ni kwamba wakulima wengi kipindi cha kuotesha kitalu waga muda mwingine wanapata shida kutokana na maeneo ya mashamba walipo, kwa sababu unapotaka kuanza kulima shamba, eneo la kwanza kitalu ni sehemu muhimu sana, kwa sababu kinahitaji ukiangalia kwa karibu ndicho unachoenda kupanda kwa ajili ya kuapply mazao inayokuja. Kwa hiyo kitalu hichi kinatusaidia kwamba unaweza ukaandaa kitalu chako nyumbani ukaweka kama hivyo ukaotesha, baada ya siku 10 izizidi 15 ukakunja shamba lako umeshaandaa kwa ajili ya kupanda, unakikunja kama mkeka, basi unasafiri nacho, unafika kule, unaenda unanyofoa, unapanda kwenye shamba. Ndio faida. Lakini kingine kwenye mashamba yanayojaa maji, mashamba yanayojaa maji, sehemu ya kuotesha kitalu inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni unaandalia sehemu ambayo ipo kavu, sehemu yoyote, na urahisi wa kukibeba kukipeleka shambani. Kama hivi tutaona hatua baada ya kuota tutakavyokiamisha, ndio tutaona zile procedure tunazosema zikoje, tutaona kwa uzuri zaidi. Lakini nzuri. Mara nyingine mkulima anaweza kuona hii ni shida, lakini kumbe ni mbinu rahisi na inaleta matokeo ya chanya, kwa sababu unatumia mbegu chache na mapato ni makubwa katika eneo kubwa. Faida yake ni kwamba unaoteshea nyumbani kama shamba lako liko vibaya, kwa sababu kitalu unakiangalia wewe mwenyewe kwa ukaribu na kwa uzuri, ndio kitu kinachoenda kuleta matokeo chanya shamba. Kwa hiyo ukikuwa nyumbani au eneo ambalo unafika wewe kwa ukaribu kuliko shamba liko mbali, ukishaotesha hivi, siku ya kwenda kupanda umeenda kumeshaandaa shamba, unakikunja, unatoa hizo mbao, inabaki hiyo kitalu kinamashika vizuri tu, unavilingisha hivi kama mkeka, na ndio maana kimeitwa kitalu mkeka. Alafu unabeba kinaenda shambani. Ukifika kule unakunjua ile mbegu itakuwa vile vile haijaharibika, na utaitoa pale kwa uzuri tu na itapandika shambani vizuri zaidi, tofauti na ile ambayo mpaka ukang'oe pale na mizizi inakatika. Kwa hiyo hiki faida nyingine kwamba mzizi haukatiki, uking'oa ni moja kwa moja mpunga wenye mzizi mzuri ambao haina shida, kwa hiyo inaenda kuoteka vizuri zaidi.
Mnufaika huyo wa elimu ya kitalu ameeleza mahali ambapo alipata mafunzo haya ya kuandaa kitalu mkeka.
Elimu hii tumeipata kupitia Wizara ya Kilimo, kupitia wataalamu wetu wa idara ya kilimo walitoa mafunzo kwa vijiji husika kupitia serikali ya awamu ya sita, walitoa elimu kwa wakulima kwa ajili ya kufanya kitalu hichi na uhamasishaji wa kilimo chenye tija. Kwa hiyo wakaleta kupitia kwa sisi Kilosa tumepata kupitia afisa wetu kilimo na wadau wengine wa kilimo ambao walikuwa wameshirikiana kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini, yani kuanzia kule Daiko mpaka afisa ugani wa kijiji. Kwa hiyo wametuhamasisha, tumeweza kufanya hii na tumeona ina tija.
Kilimo, Ninapata raha nikiona kilimo kinavyopanda thamani, hakina hasi, kinachanya, na kipato cha taifa kitaongezeka sana. Tulime sana na tukipe thamani.